Baraka zako zitapatikana hapo.
Mpaka wakutane na yule ambaye anatunza maagano.
Yaweza katika yeye anitiaye nguvu.
Mtu ambaye hajasamehe hajakomaa.
Ya kwamba mimi nitakubariki.
Kwa hivyo nataka nilete neno la Bwana kwa ufupi. Nataka nikuletee neno tena leo. Jumapili nikazungumza juu ya ujumbe wa tumaini, kaja na ujumbe wa kukutia moyo juu ya tumaini. Nikazungumza juu ya ujumbe wa urejesho na hata mwanzo mpya. Kwa hivyo Jumapili nikawa nazungumza juu ya tumaini katika maisha yetu ya safari hii ya mbinguni. Na hata leo hii bado nataka nikuletee ujumbe wa tumaini na urejesho. Nimekuja na ujumbe pia leo wa kuweza kukutia moyo, maana ninajua wakati tunayoishi ni wakati mgumu, ni wakati ambapo tuna changamoto nyingi katika safari hii ya mbinguni. Kila mtu ana changamoto zake. Wamama wana changamoto, wazee wana changamoto, vijana wana changamoto, na hata watoto wadogo wana changamoto, na hata pia viongozi na watumishi, kila mtu ana changamoto zake. Haleluya. Kwa hivyo hata asubuhi ya leo na mchana wa leo ningependa kukuletea ujumbe mpendwa wa tumaini, kwamba Bwana hajamaliza na wewe. Haleluya. Bwana bado hajamaliza kazi yake na wewe. Haleluya. Mungu wetu amalizi story yako na aibu. Amen. Yeye hawezi kumaliza story na aibu. Hawezi kukuacha ukiwa umeaibika. Amen. Kwa hivyo kuna ujumbe wa urejesho pia siku ya leo, kwamba Bwana hurejesha, Bwana hufanya upya, na Bwana huanza tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Bwana hurejesha, huturejesha, Bwana hufanya tena upya, na Bwana huanza tena upya. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho kilichoibiwa, kile ambacho kimeharibika, Bwana hajamaliza kufanya kazi pamoja na wewe. Haleluya. Kile ambacho shetani ameiba, haijalishi ni nini, kile ambacho shetani ameharibu, kile ambacho shetani amekoroga, inawezekana umepoteza muda wako mwingi. Unaona ni kama unalia, ni kama umepoteza muda wako mwingi tu katika safari ya Ukristo, katika safari yako mwenyewe. Unaona ni kama umepoteza tu muda mwingi tu umepotea. Inawezekana hata marafiki umepoteza. Ulikuwa na marafiki ambao ulikuwa unapenda, ambao ulikuwa unatumainia, lakini mahali fulani imefika ni kama kwamba umepoteza marafiki hao. Inawezekana ulikuwa mfanyi biashara mzuri, ulikuwa na biashara ambayo ilikuwa inaleta faida, ulikuwa na biashara ambayo ilikuwa inafanikisha, ilikuwa inakusaidia kwenye shughuli zako zote, lakini ikafika ni kama umefikia mahali ambapo ni kama kwamba umeipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ulikuwa na heshima, ulikuwa na dignity, watu ulikuwa unaheshimika. Inawezekana ulikuwa na kazi nzuri tu, lakini ikafika wakati ikapotea. Umeishi maisha ya sorrow, umeishi maisha ya kujihurumia, umeishi maisha ya uchungu baada ya kupoteza hizo vitu vyote kwa muda huo wote. Umepoteza amani maishani mwako. Nimekuja na habari njema pia asubuhi ya leo kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye ni wa urejesho. Is a restorer. Mungu hurejesha tena. Mungu hurejesha tena vile ambavyo vilikuwa vimeharibika katika maisha yetu. Mungu can restore them again. Yeye anaweza kufanya urejesho mara nyingine. Haleluya. Nimekuletea ujumbe wa kutumaini tena mpendwa.
Yule ambao ulikuwa umefika mahali umeona ni kama kwamba umefika mwisho. Umefika mahali unaona ni kama kwamba umekwama. Tumaini lako limeisha. Maana ya mateso ambayo umepata katika ulimwengu huu, katika safari hii, umefika mahali umeona ni kama kwamba watu wamekuacha, marafiki wamekuacha, pesa zimekuishia, umepoteza tumaini. Nimekuletea ujumbe kwamba Mungu anaweza leta urejesho mara nyingine. Kitabu cha Yoeli 2 mstari wa 25. Tusome hiyo tuone. Kitabu cha Yoeli 2:25. Mpatie mic.
Yoeli 2 mstari wa 25, neno linasema, nami nitakurudishia hiyo miaka iliyoliwa na
Ni nami Bwana anasema nami nitakurudishia hiyo miaka,
nzige
miaka ambayo ililiwa na nzige na parari na mandumandu na tunutu.
na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu.
Haleluya. Amen. Anasema nami, anatuhakikishia mchana wa leo kwamba nami nitafanya urejesho, nitakurudishia miaka hiyo yote, hata kama ni miaka 10, hata kama ni miaka 20, hata ni kama ni miaka 100. Anasema mimi nitakurejeshea miaka hiyo yote ambayo imeliwa na nzige na hao watu wengi ambao ni wadudu wengi ambayo Bwana amenena pamoja. Bwana asifiwe. Haleluya. Anatuahidi mchana wa leo kwamba ni nini ambaye imeliwa kwa muda huo wote? Ni nini ambaye shetani amenyonga kwa hiyo muda wote? Ni nini? Ni biashara yako, ni mwili wako, ni magonjwa amekuletea kwa miaka yoyote, ameleta mateso katika maisha yako siku hizo zote. Yeye anatuhakikishia asubuhi ya leo kwamba Mungu wetu anarejesha. He can restore. Yeye anaweza rudisha. Ni kazi umepoteza kwa muda huo wote ambao ulikuwa unategemea, ni watoto umepoteza ambao ulikuwa unategemea, ni mume umepoteza ambao ulikuwa unategemea, ni mke umepoteza ambao ulikuwa unategemea. Anasema mimi ni Mungu wa urejesho. Haleluya. Pamoja na kwamba miaka hiyo umesumbuka, pamoja na kwamba miaka hiyo umekuwa na kilio, yeye anasema mimi Mungu nitakurejeshea miaka hiyo yote. Haleluya. I will restore the years. Not just things, sio vitu tu, lakini anasema atarejesha hata wakati ambao umepoteza. Haleluya. Labda umekaa muda mrefu haujapata kazi, anasema haijalishi, yeye atarejesha. He shall restore time, atarejesha wakati, atarejesha majira ambayo imepotea. Umepoteza kwa muda mwingi majira, yeye anasema atarejesha. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Haleluya. Ambapo imeonekana kwamba imekuwa wasted, imepotea, imechukua muda mrefu, yeye anasema kwamba mimi Mungu ni Mungu wa urejesho, ni Mungu wa ahadi, ni Mungu wa mambo makubwa. Leo anatuambia kwamba yeye atarejesha hata afya yako ambayo imekuwa mbaya, afya yako ambayo imekuwa ya shida, yeye anasema yeye Mungu atakurejeshea hata afya njema. Maana afya njema, neno lake linasema kwamba afya njema ni haki yetu. Haleluya. Yeye anasema utacheka tena, you laugh again. Sema utacheka, mwambie mwenzako kwamba utacheka tena. Mwambie tena kwamba utacheka tena. Maana inawezekana ulikuwa na kilio, maana inawezekana ulikuwa na majuto, maana inawezekana ulikuwa na umefikia kiwango ambacho umefika mwisho, lakini nakuambia kwamba yeye ni Mungu wa urejesho, atakusababisha tena upate nafasi ya kucheka. Haleluya. Maana mtu wa kucheka ni mtu ambaye ako na furaha. Au unaweza cheka wakati umehuzunika? Ha? Muulize mwenzako, wewe unaweza cheka wakati umehuzunika? Kwa hivyo yeye anasema ataturejeshea kicheko chetu mara nyingine. Haleluya. Utainuka tena. Mwambie utainuka tena. Mwambie tena utainuka tena. Inawezekana ifika wakati ukarudi mpaka chini. Ha? Si Waswahili wanasema mwenye ako juu mngojee chini. Haleluya. Inawezekana ulianguka kutoka juu, Ukaja ukafika tena mavumbini. Lakini yeye Mungu anatuahidi mchana wa leo kwamba tena utainuka. Mwambie tena kwamba utainuka tena. Mwambie kwa furaha kwamba utainuka tena. Maana ahadi za Bwana mpendwa hazivunjiki milele. Ahadi za Bwana anaposema atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema atatenda, akisema utainuka tena utainuka. Akisema utacheka, Bwana ni mwaminifu, utacheka. Haleluya. Hai, tumpigie huyu Bwana makofi. Atakufanya tena hata you will dance again. Utacheza tena tena. Ha? Ulikuwa umetulia, lakini Bwana atakusababisha hata ucheze. Ha? Maike ngala na kiwotere kwiburuka buruka tena. Ha? Ndama anapokunywa maziwa ashibe, unaona tu baada ya kushiba, unaona tu anaruka huko, anacheza huko, anaruka huko, anaruka huko. Ha? Ndivyo Bwana atakapotufanya. Ha? Kama unakubaliana na mimi sema amen. Amen. Kama unakubaliana na mimi sema amen. Kama unakubaliana na mimi kwamba utaruka tena, hata ungekuwa umesimama uruke ruke kidogo. Maana Bwana atakufanya. Amen. Bwana asifiwe. Bwana atakusababisha tena ucheze mara nyingine. Haleluya. Atakufanya kupeana ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. You will testify again. Atakupatia ushuhuda. Maana mtu ambaye ana ushindi ni mtu ambaye ana ushuhuda. Ni mtu ambaye anasimama, ni mtu ambaye hana maneno, ana neno la ushuhuda. Alishinda kwa nguvu za ushuhuda. Atakupatia ushuhuda kwamba Bwana, nilikuwa nimekwama, lakini Bwana amenisababisha. Sasa ona mambo makubwa. Nilikuwa sina kazi, Bwana amenipa kazi. Nilikuwa sina fedha, Bwana amesababisha nimekuwa na fedha. Nilikuwa sina watoto, Bwana amenisababisha nina watoto. Nilikuwa nimeshindwa na masomo, Bwana amenitendea. Na sasa tizama, nimefanikisha mtihani wangu, sasa nimefanikisha. Watu walikuwa wananiona kwamba hata hakuna kitu, watu walikuwa wamenihesabu hivi, lakini Bwana amenifanikisha. Tizama sasa, Bwana amefanya kitu kipya. Ai, juzi kama ningekuwa wewe ningesema amen, maana najua amen. Bwana asifiwe. Ha? Ama unapofanya mtihani ufaulu, si unafurahia? Ama unakasirika? Ha? Si kila mtu anataka akifanya mtihani afaulu. Ha? Ama kuna mtu ambaye anataka akifanya mtihani aende apate kuna hii ama ni gani siku hizi ziko? Ha? Ya mwisho ile ni gani? Ha? Sasa ni gani? Ni E. Kuna mtu hapa among the youth ambaye anataka kufanya mtihani apate E. Ni nani yule tumsaidie? Lakini kila mtu anataka akifanya kama ni mtihani ufaulu. Si ndio? Upate grade nzuri. Ha? Ili siku moja uwe na ushuhuda. Useme Bwana alinisababisha nikapata grade nzuri. Bwana alinisababisha hata baada ya mtihani nikapata sehemu nzuri, nikapata college nzuri, nikapata chuo kizuri. Bwana alinisababisha. Watu walikuwa wananiona tu, lakini Bwana amenisawazisha. Sasa nina jina nzuri. Ha? Bwana hubadilisha hata wale ambao ni wagumu, hata wale ambao imeshindikana. Hata wakati alipokutana na Saul alibadilisha jina lake likawa Paulo, akawa mtumishi. Kwa hiyo Bwana ni mwaminifu, anaweza kukubadilisha, anaweza badilisha mambo mabaya, majina mabaya ambayo yamewekwa. Unajua kuna wakati mwingine kuna wengine wamepewa majina mabaya. Hata katikati hapa kuna wengine labda mmepatiwa majina mabaya. Sio majina ya kuitwa nyumbani, lakini watu wanakujua tu kwa mambo mabaya tu. Wakikuona tu wanajua, najua kuna kijana mmoja aliniambia hapa sitamtaja. Yeye huwa anapiga hii nini sana. Hii kanini kabangi bangi hasi. Hiyo na kaita tunajiita tunaita namna gani vijana? Ha? Haleluya. Unajua wana majina mengine ambaye wakisema hata huwezi jua. Hawa vijana kuna mambo mengine ambayo watasema ambaye labda hata wewe mzazi hautajua. Juzi yule alikuwa anasemaje leo? Kuna jamaa mwingine alikuwa anahojiwa huko wakati wa maandamano, anasema sijui kuna diglo. Diglo mnajua ni ha? Kuna diglo, mnajua diglo wazazi ni nini? Diglo ni nini? Unaelewa. Ati akisema diglo, Je, unaelewa? Sasa anasema diglo, wewe uko hapo mzazi unapiga. Alafu lingine akasema nini? Lingine akasema nini? Masaingeni ya? Masaingeni. Hiyo ni kusema masaa ingine. Haleluya. Na nyingine, kuna nyingine hata ulisema. Yeye pia alisikia, sio kwamba yeye ndiye alisema, lakini alisikia. Nyingine ilikuwa gani? Ha? Ha? So hawa watu wana lugha ambayo wakiongea hata ingawa uwe huko lakini usisikie, usielewe ni nini wanasema. Bwana asifiwe. Sasa kuna ile kitu ambaye of late vijana wengi huanza kuingilia. Hiyo kitu sijui wanaita namna gani kwa lugha yao. Ni gani wanaita namna? Shisha ni ile sijui kuna town huko, hiyo ni kitu ambayo, lakini hii hapa sijui ni wanaita namna gani. Nani naijua? Sio kwamba ukisema ati utasema ni wewe ndio unajua. Ah? Yeah. Jao. Hii si sawa. Yeah, so huyu kijana sasa na kijana niliuliza hapa, ni mkaaji tu hapa hivi. Yeye alikubali akasema, hizo vitu pasta mimi natumia sana. Hizo vitu natumia hata kwa mfuko sasa hizi niko na kingine hapo, acha nikuonyeshe. Huwa kanakunjwa ni kama kasigara lakini kadogo. Alafu wanauza kama hapo ni kama shilingi 10 ama 20. Alafu nikamwambia na hapa siku hizi, basi siku hizi vijana wengi hapo wanakula hika kitu. Hapa ni wengi, hata nikitaka kukutajia ni wengi tu. Na kwa kweli I've realized kuna vijana wengi siku hizi wana smoke bang hapa. Vijana tu wengi wadogo wadogo, wale ambao wengine ni wanafunzi wa shule. Ha? Wengi hata sio vijana wanaume peke yake, hata vijana wasichana wanakula hizo vitu. Haleluya. Lakini Bwana anaweza kukutoa kwenye vitu hivyo. Maana hizo vitu zinaweza kuwa addictive. Hizo vitu unaweza anza tu kama mchezo, mnaanza tu pole pole kama mchezo, alafu anakuja na kuwa addicted. Na kuja kuviacha itakugharimu, itagharimu mkono wa Mungu. Lakini Bwana hubadilisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu wetu anaweza badilisha vitu hivyo. Na hata siku moja ufurahie. Anaweza badilisha jina lako. Na hata siku moja uje usimame ushuhudie kwamba Bwana unatenda. Nilikuwa nafanya hii, lakini tazama Bwana umenifanyia. Bwana umenibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wetu kana change, yeye restores na anapatiana mwanzo mpya. Mungu wetu huweza kusababisha hata mioyo iliyovunjika, the heart broken. Ha? Mioyo wakati mwingine mioyo yetu inavunjika. Watu wengi hutembea na vitu kama yani na vidonda hata kwenye miili zetu. Unapata unatembea wewe mzazi, hata wewe kijana unatembea, lakini maisha yako yamekuwa vidonda. Abakuja baka chinyumba chino kubachilia mangana. Zinafunika mambo hizi nyumba zetu. Kuna mambo mengi ambayo yanafunikwa. Unaona mtu anakuja tu amenawa, ameoga tu vizuri, amejipaka, wakati mwingine hata hakupata mafuta, amejipaka. Unajua kitambo tulikuwa tunajipaka sabuni. Zamani mafuta hayakuwa, mafuta yalikuwa ya wenyewe. Nakumbuka kuna wakati mwingi tu watu ulikuwa unanunua kama ni umefanikiwa, Mungu amekusaidia ununue Rexona ama Lifebuoy kitambo hiyo. Hiyo ndio ilikuwa bado umeenda kwa mtoni tu, kwa mto umeoga. Ulikuwa unachukua hiyo ndio uitemania. Ama nasema uongo? Si mafuta watu wameanza kujipaka tu hivi juzi. Watu wanatembea wakiwa na vidonda ndani ya miili zao. Kwa sababu ni wengine ni kwa sababu ya watoto, watoto wamewapa kazi ngumu katika familia zetu. Wengine ni wazee wamewapatia wamama kazi ngumu, hawana amani. Wengine ni wamama wamepatia wazee kazi ngumu, wazee hawana amani. Unajua hizi vitu ni two ways.
Unaweza pata mzee amepatia mama, ampatia amani kwenye nyumba yake. Ha? Mzee kila wakati ni mtu wa mambo. Ni kila wakati ni mtu wa kutafuta mambo tu kwa mke wake. Kuna watu kama hawa. Sijui kama hawa wazee wako hapa, lakini sijui. Lakini kuna wazee ambaye kila wakati ni kutafuta tu mambo. Hapatii mama amani. Bwana asifiwe. Mama amekaa na vidonda, sio vidonda tu vya tumbo, lakini vidonda tu mwilini. Ana machungu tu mwilini. Na pia katikati pia kuna wamama wana watakuwa hapa babu marembe. Mzee anashangaa ndani mugasha bukensa mugakandi choke. Mana ndi amororo katana marembe he. Akimwona tu ende witano kana kila wewe. Bwana asifiwe. Amen. Na wengine ni watoto wamepatia wazazi wao kukosa amani maishani. Najua kuna watoto pia, kuna wengine ambao wamesababisha wazazi wao hata wamefanya wazazi wamekuwa na ulcer. Au wamekataa kupatia wazazi wao amani, hawakai watulie. Hawakai nyumbani. Ni watoto tu wa kutembea hapa na pale, ni pelepele nyingi tu wanakuta hizo maisha vitu nini. Anapatiwa pesa kwenda kulipa school fees, hiyo pesa hata ni vizuri siku hizi watu wanalipa kwa banki. Wanaenda starehe zao. Wakati mwingine wanafikiri kwamba ni wewe wanasomea, na kumbe sio wewe. Wanasoma juu ya maisha, si ni maisha yao ya baadaye. Siku akifanikiwa utakuweko. Ha? Siku akifanikiwa ni yeye labda na mke wake ama na mume wake. Ha? Inawezekana mnaishi hapa, aende kununua nyumba Nairobi aishi huko. Na wewe utakuwa na bahatika labda kama umeenda huko ni siku moja. Alafu anakutafutia nauli mara moja kurudi tena nyumbani. Maana wengine hawataki wazazi wao wakae nao sana. Ha? Mara moja tu, siku moja mbili, nauli tu, baba mama rudi nyumbani. Na wewe ulikuwa unapata angalau pata ka holiday hapo ukae kidogo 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 kidogo. Amen. Bwana asifiwe. Ha? Lakini Mungu wetu ni Mungu wa mwanzo mpya. Mungu ambaye anabadilisha, ambaye anasababisha mioyo yetu kutulia. Haleluya. Haleluya. Tusisababishe wenzetu kuwa na msongo wa mawazo. Maana utapata kwa sababu ya mambo yetu, mambo mengi tu, unapata watu wanatembea siku hizi. Watu wengi ukipata barabarani, watu wanatembea wakiongea peke yao. Sio kwamba wanaongea na mtu, wewe unashangaa unapata mzee hapa anatembea, unashangaa na huyu mzee, ukiangalia wanaongea na nani hapo, unapata kumbe ni mzee anaongea peke yake ama ni mama. Ha? Unapata tu ni mtu anaongea peke yake tu, ile hali ya msongo wa mawazo, amechanganyikiwa, mambo yamekuwa mengi, mambo yamemzidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 147 mstari wa 3, inasemaje? Zaburi 147 mstari wa 3. Bwana anasemaje? Kwa hizo shida ambazo tunapitia, kwa hiyo matatizo ambayo tunayopitia.
Zaburi 147
Kwa 3.
mstari wa 3 inasema, huwaponya waliopondeka moyo,
Yeye Bwana huwaponya waliopondeka mioyo, na yeye huwaganga majeraha zetu sisi.
huziganga jeraha zao.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu mwema. Yeye analeta urejesho, anasema huwaponya waliopondeka mioyo. Maana kuna wengi ambaye katika safari wamepondeka mioyo yao, mioyo yao imekosa amani. Haleluya. Anasema na kuzikanga jeraha zao. Maana tunatembea katika ulimwengu huu tukiwa na majeraha mengi. Tunakaa tu lakini tuna majeraha mengi. Usemwani. Ha? Usiwe nono marembe. Nono marembe. Ukungu wangu ya ukweli. Ha? Pigia makofi. Lakini anasema yeye huwaponya waliopondeka mioyo katikati ya maisha.
Kuna watu wamepondeka mioyo kwa sababu ya fedha, sina pesa, sina hiki, unaangalia mtoto anataka kwenda shuleni, hauna school fees, then inasababisha hauna amani, unatembea huku na huku, haupati msaada. Yeye anasema yeye huwaponya waliopondeka mioyo, na hata pia na kuziganga majeraha ambayo tuko nayo mengi. Ni Mungu wa urejesho, ni Mungu mwaminifu, ni Mungu anayetupenda. Mlimi anasema nini? Anasema hapo tena nao. Uwe kwa Mungu wao. Tumpigie Bwana makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye hata kama kuna vitu ambavyo vimetawanyika, vimekuwa kwenye vikundi vikundi, pieces, ha? Yeye Mungu huzirudisha pamoja. Yeye anasema huziganga jeraha zilizo, anazileta pamoja zile ambazo zimetawanyika. Yeye Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Yeye still restores, he brings your pieces, vipande vyote vilete kwa Mungu. Yeye atasababisha uwe na amani. Yeye tu ndio Mungu ambaye anasababisha kuwa na amani. Haleluya. Yeye ni Mungu wa mwanzo mpya. Kitabu kile ambacho tulisoma Jumapili, kitabu cha Isaya 43:19. 43 ile tulijifunza Jumapili iliyopita, Isaya 43:19 inasemaje? Mungu wetu ni Mungu wa mwanzo mpya. Hata leo hii atatusababishia tuwe na mwanzo mpya.
Isaya 43 mstari wa 19 unasema, tazama nitatenda jambo jipya.
Anasema tizama, nitatenda neno jipya. Yeye anasema tizama, hata pamoja na majeraha haya anakuambia kwamba tizama, leo hii nitatenda jambo neno jipya, sasa litachipuka. Haleluya. Mungu wetu anatupatia tumaini kwamba yeye hutenda mambo mazuri, mambo mapya tena. Amen. Anaposema mambo mapya, anasema ni kitu kipya, a completely fresh, mwanzo mpya, new chapter, nyimbo mpya, new songs, new level. Atapandisha hata watu kwenye viwango vingine tena tofauti. Hata kama ni kwenye nyimbo, atakuweka kwenye kiwango kingine. Ulikuwa hapa, atakuweka kwenye kiwango kingine. Kama ni atafanya usababishe ufurahi, wimbo mpya. Haleluya. Sio ule wimbo wa zamani, atasababisha uwe na wimbo mpya katika maisha yako. Mtazama mtu kama Yusufu katika maisha yake. Haleluya. Mungu alimtoa kwenye kifungo. Alikuwa prison na akamleta mahali ambapo ni palace, mahali ambapo ni pa kuheshimika. Haleluya. Yusufu, mnajua maisha yake. Mungu aliweza kumtoa kwenye vifungo, kwenye sehemu ambayo ilikuwa ya madharau, kwenye sehemu ambayo hangeheshimika, lakini Mungu akabadilisha, akamfanyia kitu kipya, akampeleka kwenye nyumba ya palace, akampatia kwenye nyumba ya ufalme, nyumba ambayo inaheshimika. Mungu huyu anasababisha mpendwa akutoe kwenye vifungo vya shetani ambayo shetani ameweka ndani ya maisha yako. Kuna vifungo inawezekana Mungu shetani ameweka ndani ya maisha yako, lakini Mungu anasababisha utoke kwenye vifungo hivyo, akuweke sehemu ya wafalme, akusababishe ukae kwenye meza moja na wafalme na mule pamoja chakula na wafalme pamoja, jinsi alivyofanya na Yusufu. Haleluya. Kama ningekuwa wewe, ningekuwa nimempigia Mungu huyu makofi mazuri. Mungu ambaye anabadilisha, Mungu ambaye anaweka wewe kwenye meza moja na wafalme, Mungu ambaye anaweza kusababisha ule pamoja na rais kwenye meza moja. Huyu ni Mungu mkuu, huyu ni Mungu wa kuheshimiwa. Haleluya. Tazama maisha ya Ruth. Alitoa Ruth kwenye sehemu ambayo alikuwa na kilio na majonzi mengi. Haleluya. Akamtoa na kumweka sehemu nzuri, akamweka kwenye sehemu ya kuheshimika, akamtoa kwenye ile sehemu ambayo ilikuwa ya kujikunyata na akamweka kwenye ndoa. Haleluya. Akabadilisha mambo. Haleluya. Bwana Ruth mambo yake yalikuwa yameharibika, watu wake walikuwa wamekufa wote. Akawa na kilio, akaona hakuna mbele wala nyuma, lakini neno la Bwana linasema kwamba Bwana aliweza kubadilisha hiyo hali, akamweka kwenye hali ya Kwa hivyo Mungu huyu ndio tunayezungumzia hata asubuhi ya leo, kwamba Mungu hubadilisha mambo, Mungu hufanya hatua mpya. Biblia inasema kwenye pia Yakobo akasema kwamba siku zako za mwisho zitakuwa kuu kuliko zile za kwanza. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, ninakuletea habari njema kwamba siku zako za mwisho zitakuwa za kuheshimu kuliko mahali ulianzia. Bwana Yesu asifiwe. Siku zako zitakuwa kuu jinsi zilikuwa ya Ayubu, mambo ilimharibikia, ikaonekana kwamba amefika mwisho. Watoto wake wote wakaenda, ng'ombe zake zote zikaenda, mifugo yake yote, akabaki bila chochote, akabaki tupu. Lakini Bwana akaja akasababisha mambo yakaja ya urejesho, akamsababisha Ayubu kuwa mtu wa heshima, maana alimrejeshea vyote ambavyo shetani alikuwa amemtoa. Akarejesha vyote ambavyo shetani alikuwa ameiba. Ayubu 42:10 inasemaje? 42:10 Job inasemaje? Mungu anarejesha. Anasema atakurejeshea vyote ambavyo shetani alikuwa ameiba. Atakurejeshea vyote ambavyo shetani alikuwa amechukua. Na hivyo ndivyo alifanya na Ayubu. Akamrejeshea vyote. Mstari wa 10 nasema, kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu. Maana Ayubu alikuwa ametekwa. Maana Ayubu alikuwa amepoteza watoto wake. Ayubu alikuwa amepoteza mifugo yake. Ayubu alikuwa amepoteza vitu vyake vyote. Lakini Biblia inasema pamoja na hayo yote, Biblia inasema kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipomuomba rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Haleluya. Ni nini ambayo unaomba Mungu mchana wa leo? Ni nini ambayo iko tamanio la moyo wako mchana wa leo? Bwana anasema, Bwana yule ambaye alisababisha Ayubu kupata double the portion, yule ambaye alisababisha Ayubu akapata mara mbili ya vile vitu, wale watoto, ile mifugo na ile mali ambayo alikuwa nayo. Mungu huyu anasema atakurejeshea a double, atakupatia double, atakupatia zaidi ya vile vya kwanza ambavyo ulikuwa navyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Atapatiana double portion, atakupatia vile vyote ambavyo shetani alikuwa ameiba kwa miaka hiyo yote. Atakurejeshea vile vyote ambavyo ilikuwa inasababisha ulie kwa miaka hiyo yote. Mungu wetu ni Mungu wa aminifu, anasema atakurejeshea. Yule aliyerejeshea Ayubu ambaye alikuwa kwenye mateka, ambaye alikuwa ametekwa, huyu Mungu ni mwaminifu. Unapomuita, Biblia inasema unapomuita yeye huitika na anautenda mambo makubwa yale ambayo usiyoyajua. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pigia Bwana makofi mazuri. Mwambie yule ambaye mmekaa naye kwamba Bwana atakurejeshea maradufu. Mwambie kwa furaha kwamba Bwana atakurejeshea maradufu. Haleluya. Unaposema amen, unasema iwe hivyo, kwamba Bwana kweli atakurejeshea. Maana umesema, umekiri kwa kinywa chako, si ndio? Anasema atakurejeshea vile vyote. Vile vyote ambavyo shetani alikuwa ametawanya maishani mwako, vile vyote ambavyo shetani alikuwa amekunyang'anya, vyote Bwana anatuahidi kwamba yeye aliye mwaminifu atakurejeshea. Mungu anakutayarishia mambo mazuri mbele, mpendwa, yule ambao una huzuni, Mungu anakutayarishia mambo mazuri mbele. So ni lazima tuache vile jinsi ambavyo alisema kwenye kile kitabu cha Isaya ile ambacho tumesoma ilikuwa 43, ukiangalia hapo mbele anasema tuache tu, forget all those things za nyuma, tusahau mambo yale ambayo ni ya nyuma, tuachilie ile uchungu ambayo tulikuwa naye, tuachilie aibu ambayo tulikuwa naye, tuachilie hatia ambayo tulikuwa naye, vitu vile vyote ambavyo vilikuwa vya nyuma. Leo anasema tuachilie. Kama ulikuwa na uchungu, anasema uachilie. Haleluya! Maana ahadi za Bwana ni ndio na kweli, ni za milele. Anasema kama kulikuwa na aibu, achilia aibu hiyo na usonge mbele. Haleluya. Anasema usiruhusu historia yako kuamua hatima yako. Usiruhusu historia yako kuamua utakuwa wapi, hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu kamwe useme kwamba sisi hapo nyuma, sisi kwetu hapa familia yetu inajulikana, Kwamba hapa watoto wasomi wamesema hivyo, wametuambia, na kweli wao wamekubali. Familia hii hakujakuwa na mtu ambaye anaendesha gari kwa hii familia yetu, na kweli umeshikilia hapo kwamba ndio tunakaroshi mtoka kono hata ni pikipiki, wewe umekuamilia hapo. Kwa hiyo umekuamilia kwamba familia hii iko baituni nyumba cha manyanki again, umekuja umekuamilia tu hapo kwamba sasa sisi kwetu hapo ni nyasi tutatafuta na mbele manyanki kataho yorako kenga ora harasi nyasi zimepungua, watu barabake bakore baragitara manyanki lero hegari ama kuna sehemu siku hizi ziko ha? Sisi maisha. So sikuaminia kwamba sisi ni hapo tu, sikuaminia kwamba sisi familia yetu ni maskini tu, hakuna uwezo. Kila wakati wewe unajiita kwamba sisi hapa tutuko tuturahi, sisi tuko hivi, tiga bara bakore, sisi hatuna uwezo, wacha jamaa fulani ndio wafanye, wacha familia ile Mungu alibariki, wacha ndio ifanye, ndio ifanye hii, ndio hata kama ni shughuli za kanisa wacha wafanye, wacha wanunue matofali, wale ndio wana vitu, wale ndio wanafanya kazi, wale ndio watoto wao wamesoma, wacha tu wafanye, maana hiyo Mungu amefanya nini? Amewabariki. Na neno la Bwana linasema achilia hizo, achilia mambo ya umaskini huo, achilia kilio ambacho uko nacho moyoni, achilia haya ha? Ya kale yamepita, tazama sasa ni mambo mapya. Bwana asifiwe. Baba Kangwana amesema ati Nyamaraja pale, yeye alienda akastuka ati ni mama mmoja tu amesimama amepaka tu kanisa yote rangi. Si mama mmoja akisimama apake hapa kanisa rangi, tutashangaa sana. Si tutastuka sana, huyu mama yeye kwani ametoa wapi pesa ya kuja kupaka hii kanisa rangi? Hata mzee utamuuliza sana, kanuni wa usichikesho kwa kanisa rangi kahara masesa ngo takana tokora kasi. Nora witire ora masesa ngo no na tokora kasi. Bwana Yesu asifiwe. Mpendo, ni vizuri tumtangulize Mungu kwanza. Maana Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki, na mambo mengine yote yatafanya nini? Mambo ya mengi yata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa shughuli tumtangulize yeye kwanza. Wacha yeye kwanza. Mambo mengine haya atakushughulikia. Unaposhughulikia mambo yake, yeye Mungu ni mwaminifu, atashughulikia mambo ya nani? Mambo yako na familia yako. Unasikia mwalimu? Unaposhughulikia kazi yake, unaposhughulikia, unapochukua muda kufanya kazi yake, Mungu pia atashughulikia kwa njia tofauti tu, ile tofauti. Sio kwamba ni lazima atakupatia fedha, lakini atakupatia hata afya njema. Haleluya. Yaani wakati wengine wanasumbuka, wanakimbia kwamba kila wakati ni SHA itanilipia hii, kila wakati unalia, kila wakati lakini Mungu wewe utapata na kushughulikia tu. Anakushughulikia tu kila wakati, anakushughulikia. Maana wewe hushughulikia kazi yake. Tazama sasa ni mapya. Maana anasema tazama mimi nafanya jambo jipya. Kwa hivyo tuachilie vitu ambavyo vimetuzuia tusifikie hatima ambayo Bwana ameweka mbele zetu. Maana Bwana kuna hatima ambayo Bwana amepangilia maishani mwako. Kila mtu Bwana amekupangia hatima yako. Anajua hatima yako itakuwa jinsi gani. Anajua, yeye amepanga. Sisi tunapanga hapa, lakini Mungu yeye anajua utakuwa kitu gani, utakuwa nani. Hawa vijana Mungu anajua utakuwa nani hapo mbeleni. Yeye amepanga tu, amejua. Kwa hivyo tumpatie tu nafasi Bwana ambaye ni mwaminifu. Tusiwaruhusu mambo ambaye historia yetu ya nyuma. Tusiangalie tu historia yetu ya nyuma. Tusiangalie tu mwanzo wetu, lakini tumwangalie Mungu ambaye anapanga hatima ya kila mmoja wetu. Mungu ambaye anapanga hatima ya watoto wetu. Haleluya. So sema kwamba hii ndio ni majira yangu ya tumaini. Sema hivyo. Mwambie mwanao kwamba hii ndio majira yangu ya tumaini. Haleluya. Shetani apinge asipinge, hii ndio season yako. Bwana Yesu asifiwe. This is your season of hope. Haleluya. Kama ulikuja ambiwa, basi nimekuambia kwamba there is a Season of hope. Kwa hivyo kama kuna wakati, huu ndio wakati wa matumaini yako. Na umwambie tena mwenzako kwamba I'm stepping at my restoration. Ninataka nikimbie kwenda kwa restoration yangu ya urejesho. Nataka sasa nikimbie kwenda kwa urejesho wangu. Mwambie hivyo. Kila mtu sasa angalie, akimbie, apige hatua kwenda kwa mahali ambapo Bwana anataka ufanyie urejesho maishani mwako. Mwambie kwamba ya zamani yameisha. Kwamba sasa mbele kuna mambo mazuri. Mwambie kwamba mbele kuna mambo mazuri. Kwamba mbele kuna mambo mazuri. Mwambie kwamba mbele hakuna kilio. Mbele kuna mambo mazuri, kuna bright future huko mbele. Hallelujah. Kwamba kuna milango mipya inafunguliwa. Hallelujah. Mpendwa, kuna milango mipya ambayo Bwana anataka kufungua maishani mwangu na maishani mwako. Kuna mipango ambayo Bwana anataka kutufungulia. A new door is open to, inafunguka mbele zangu. Kwamba kile ambacho shetani aliiba, Mungu anarejesha mara mbili, jinsi ambao kitabu cha Ayubu kimesema kwamba chochote ambacho shetani aliiba maishani mwangu, Bwana anaenda kurejesha. Na Yesu ndio mwanzo wa ile tumaini, mpendwa. Yesu ndio mwanzo wa tumaini hili.